بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika Ijumaa ya kheri kama hii na katika nyumba yake ya kheri kama hii atubarikie katika Jumaa yetu na atujalie min almaqbulin biidhnillahi ta'ala. Tuko katika mwezi wa Shawwal, tukiwa katikati ya mwezi wa Shawwal twakumbuka tukio ambalo kwamba latukumbusha mambo ya leo pia. Tukio hili lamwonyesha mwanadamu kuwa wewe daiman fi imtihan, daiman fi ibtila, siku zote mwanadamu yuko katika mitihani, na mitihani Allah subhanahu wa ta'ala yake yako tofauti. Allah aweza kukupatia mali ikawa ni mtihani, akakupa umaskini ikawa ni mtihani, aweza kukupatia afya ikawa ni mtihani, akakupa maradhi ikawa ni mtihani, akakupa uhai ikawa ni mtihani, akakupa kifo kikawa ni mtihani, akakupa Allah ushindi ukawa ule ushindi ni mtihani kwako, akakupa kushindwa akawa ule kule kushindwa kwako ikawa ni mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah mitihani yake yako sampuli tofauti, na katika yote haya aangaliwa mwanadamu baina shukri wa baina sabri, baina ku appreciate kile ambacho wewe wakiona ni kizuri, aweza kuwa ni kibaya, lakini wewe wakiona ni kama mtoto, afya, mali, uhai, unaona ni kizuri, aweza kuwa ni kibaya lakini uka appreciate. Na baina kusubiri katika kile unachokiona wewe ni kibaya, pengine inaweza kuwa ni kizuri. Allah sema asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an, na kile kitu kawa ni sharrun lakum. Kwa hivyo daiman wewe kuwa baina shukri wa baina sabri, baina ku appreciate na baina kuvumilia na kuridhika. Wajua kuna tofauti ya subra na kuna tofauti ya ridha. Umeridhika, ridha, umeridhika, hii maana yake ni zaidi daraja ya sabri. Tukumbuka katika Shawwal mwaka wa 3 wa Hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipambana katika vita vya Uhud. Kabla yake kwa mwaka Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, masahaba walipambana vita vya Badri wakashinda. Ule ushindi ulikuwa ni mtihani. Baada ya mwaka ikaja vita ambapo kwamba sisi tuwafahamu na tuwaona kama masahaba wameshindwa. Kule kushindwa ni mtihani. Sasa leo tutazungumza baina mtihani wa Uhud, masahaba kuwa wameshindwa na kuonyeshwa unyonge katika Uhud, na baina mtihani wa Gaza wa leo. Yani comparison. Tuangalie na tulinganishe na tuchukue mafunzo baina Uhud ambao Waislamu tunavyofahamu sisi na dhahir inaonyesha outside picture kuwa Waislamu wameshindwa, na baina leo tunaona Gaza na Waislamu kwa jumla kuwa outside picture Gaza wafanya nini? Wameshindwa. Sasa tuangalie baina Uhud na baina ya Gaza, kuna yapi yaliyofanana na yaliyolingana ambao kwamba Waislamu daiman hii ndio afawe manhaji yetu. Jambo la kwanza ambao kwamba ndio funzo la kwanza baina ya Uhud na funzo hili kwenye Gaza liko Ni kuwa tuambiwa fi kulli mihnatin minha, fi kulli mihna, katika kila mtihani kuna kupata. In every pain there is a chance for gain. Katika kila maumivu, kila kulose, kuna opportunity ya kupata. Katika kila challenge kuna mlango wa furas wa chance yafunguka. Tufahamu kuwa fi kulli mihna, katika kila mtihani unaopata wewe kuna babun lilminah, kuna mlango wafunguka wa kheri nyingi nyingine. Na haya ukiangalia katika Uhud utayaona yako wazi. Ukiangalia katika Gaza leo yako wazi zaidi. Leo huu mtihani wa Gaza sisi twaona ni mtihani, twaona ni pain, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaopatikana na mtihani wao ndio wajua malipo wanaoyaona wakitoka hapa duniani, na wao peke yao ndio wajua utamu wa kusema alhamdulillah unapoondokewa na mtoto amerepuliwa mbele yako. Lakini mimi na wewe hatujui bado. Na wao kwa mtihani wao ule, gain ya Waislamu wanaopata leo ni numbers, thousands of people wasilimu kwa kuona subra ya hawa watu hawawezi kusubiri unless kuna imani ya nguvu ambao kwamba inawazuia mpaka wakawa wavumilia yale yote. Ile imani ni kitu gani? Ikafungua milango ya research, milango ya watu kutafuta huu Uislamu ni dini gani ambao kwamba watu wake wafanywa hivi sasa miezi 17 tangu Oktoba mpaka leo April, miezi zaidi ya 17. Hawa watu wavumilia nini? Ni kitu gani, siri gani iliyoko chini ya hawa watu kuvumilia? Hiyo ni gain ama si gain? Leo watu wasilimu, leo watu wausoma Uislamu, gain number 1. Gain number 2 ambayo yapatikana ni Allah kutengamanisha baina wa kweli na warongo, baina waumini na wanafiki. Allah asema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka yule mwovu aseparatiwe na mwema. Hiyo ilikuwa katika Uhud ilipokuwa mtume aenda na masahaba 1000, aenda na jeshi la watu 1000, Abu Sufyan aongoza jeshi la watu 3000. Wakifika njiani, Abdullah bin Ubay bin Salul akasema, sisi hatuwezi kupigana, sisi wale ni wingi, sisi wale ni kadha. Watu 300 takriban wakarudi. Ikawa watu at-tayyib imewekwa kando, mtume na watu wake 700, al-khabith wakatolewa kando. Hiyo ni Uhud. Leo Gaza wamezungukwa na Waarabu, wamezungukwa na Waislamu. Gaza wako katika ulimwengu ambao kwamba watu wadai kuna haki za binadamu. Wako katika ulimwengu ambao watu wadai kuna haki za watoto. Wako katika ulimwengu ambao watu wadai kuna haki za wanawake. Gaza imekuwa ni chance kwetu sisi kuwajua ni urongo. Hakuna haki za binadamu zinazotafutwa, hakuna haki za watoto zinazoangaliwa, hakuna haki za wanawake, ni haki za wanaotaka wao kuwapatia haki. Kwa hiyo aliyotupambanulia kuwa hawa ni warongo nani kama si Gaza? Kwa hivyo katika ile Gaza ndo Allah akasema yumahis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Kwa hivyo gain inayopatikana katika Gaza ni kama ile katika Uhud, wakajulikana wanafiki ni kina nani, ni nani walioacha wenzao wauliwe, ni nani hawakuzungumza, hawakuomba dua, hawakutetea, hawakuweza kuharik chochote ili kuwanusuru ndugu zao. Wakati wa Uhud kulikuwa na watu jirani za Mtume sallam, sikuwa hakuna watu wanaona ile vita. Kulikuwa na watu ndani ya Madina ambao ni wanafiki wakarudi nyuma, lakini Allah akapambaunisha baina watu wema na watu wabaya. Katika gain nyingine ni kuwa kuna thawabu na zawadi nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, lakini zile zawadi mpaka uonjwe, mpaka upewe mtihani.
Ndio Allah akasema katika Suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul janna, mumedhani kuwa nyinyi mutaingia peponi. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, na bado hamujapatikana na mfano waliopatwa na waliokuwa kabla yenu. Walipatwa nini? Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah asema nyinyi mwadhani mutaingia peponi na hamujapewa mitihani, kwa maana pepo ni lazima upitie mtihani uingie wapi? Peponi. Kwa hivyo hawa watu wa Gaza Allah amewapa mtihani ule ule wa Uhud, masathumul ba'sa, ufakiri, shida, tabu, mikate hakuna, maji hakuna, yani cha kuwashia moto, kuni za kuwashia moto hakuna. Masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u, maradhi kila aina, injuries za kila aina, wazulzilu, wakatetemeshwa kwa babaiko na hofu. Watu hawalali vizuri, watu hawali vizuri, wako katika hofu. Wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu, Uhud kule na leo ni Gaza, mpaka mtume na masahaba wakasema mata nasrullah, kwa kuona msiba ulivyokuwa umezidi, mpaka wakaulizana Mungu nusra yake iko wapi, ya lini yafika? Allah akajibu ala inna nasrallahi. Kwa hivyo hii yatupa funzo kuwa kila kiza kikizidi, kila mwangaza uko karibu. Kila dhiki ikiwa nzito zaidi, kila faraj, mpasuko na kufunguka kuko karibu zaidi. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi. Kama vile nusra ilikuwa karibu na Uhud, na nusra iko karibu na Gaza inshallah. Tasema amin. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo mafunzo ni mingi. Ukiangalia mitihani wanaopata watu wa Gaza, kumbuka na Uhud, watu mitihani hayakukoma kwa masahaba, mitihani imemfika mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba 70 waliuliwa katika Uhud. Mtume Allah awaambia, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, nyinyi mumpatikana na msiba katika Uhud. Kule nyuma kwenye Badri nyinyi mulipata, mulishinda 2 times. Maana katika Badri makafiri waliuliwa 70, wakatekwa nyara 70. Ngapi hiyo? 140. Uhud wakauliwa ngapi? Waislamu 70. Mungu anambia nyinyi kule nyuma tuliwapatia times 2, leo mpatikana times 1, mwababaika. Akaambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, msibabaike, usione kuuliwa kwa mtu ndo kumalizika. Katika vita vya Uhud na vita vya Gaza tupata mafunzo kuwa uongozi katika Uislamu ni uweko front line. Uongozi katika Uislamu ni wewe ikija shida wewe wa kwanza kupatikana. Angalia katika Uhud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aongoza jeshi lake, hali imekuwa nzito, ametoa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuja kuzungumza katika hiyo amri. Akatoa amri masahaba wasiondoke, wakaondoka. Alhasil ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa meno yake, Mtume akapasuliwa uso wake sallallahu alaihi wasallam rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanguka kwenye shimo kwa mwanguko kama ule wa kishindo. Alivaa ile mighfar. Mighfar ni ile shield ya kichwa ile inayovaliwa, kama waangalia Risala na waangalia movie kama hizo, ile inayovaliwa siku hizi hawavai tena, sijui kama siku hizi wavaliwa vitu hivyo. Wakati ule kwa ni panga ikuja kichwa, chuma imezuia. Akianguka kwenye shimo ile chuma ikamwingia kwenye uso sallallahu alaihi wasallam. Akaja Saidna Malik babake Abu Sa'id al-Khudri, akawa ndo mwenye kuinyonya damu ya Mtume akihimiza sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema Mtume ni kama mimi na wewe. Huyu achukua damu ya Mtume Atoa damu huku akiimeza. Mtume akamwambia bid'a hiyo na shirki hiyo, akamwacha akanywa damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil ni kuwa Mtume alipatikana na shida kama ile. Kama ilikuwa Mtume yuko nyuma asingepatikana na yale. Mtume alikuwa front line mpaka ikatoka rumors kuwa Mtume amekufa. Shetani alizungumza Mtume amekufa. Watu wasijua sote hata leo utasikia rumors nyingi kuhusu Gaza. Kwa hivyo shetani, media ndio hiyo media, Media yacheza, media yabadilisha ukweli, yabadilisha facts kuwa hawa wamfanya hivi, yaonyesha kuwa Mayahudi ndio wanyonge, na wakati huo shetani pia alikuwa yuko akionyesha facts opposite, akibadilisha ukweli, haqaiq. Wakasema Mtume amefariki. Na leo katika Gaza utaona wale wanaoongoza frontline wameuawa. Mkumbuka karibuni Yahya Sinwar akiuliwa, mwakumbuka Ismail Hania akiuliwa, mwakumbuka Muhammad ad-Daif akiuliwa, na wote wameuliwa muqbilina ghaira mudbirin, wakiwa wako tayari kwa kifo bila kukimbia kifo. Kwa hivyo Uislamu si wewe ukae kwenye palace yako uzungumze fanyeni hivi fanyeni hivi, la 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 la. Wewe ukizungumza kitu wewe uko wa kwanza. Kisha Uislamu, katika funzo lingine, Uislamu hautetei mtu. Uislamu si kadhia ya mtu mmoja, ni dini na mission ambayo kwamba akifa nani akifa nani bado mission yaendelea. Mtume watu walisema Mtume afanya nini? Amefariki. Ni rumors. Akaja sahaba mmoja akaona Anas bin Nadhr, akaona group ya masahaba wamerelax baada ya kuona ashasikia Mtume ashakufa basi kwisha. Akamwambia munani, kama Mtume kweli amekufa na nyinyi songeeni mufe kwa alilofilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna faida gani kuishi ikiwa yule ambaye mwampenda amekufa kwa ajili fulani na nyinyi songeeni? Wakasongea. Kisha ikaja ukweli kwa Mtume sallam hajafariki. Alhasil ni kuwa Mtume alipokuwa ameambiwa Mtume, mpaka Allah alivyoona amerudi nyuma, Allah akasema wama Muhammadun sallallahu alaihi wasallam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Nyinyi mumeona Mtume, mmesikia Mtume amfariki ndio mwataka kutoka kwenye vita. Mtume ni binadamu na kabla yake kulikuwa na mitume wamefariki. Kwa hivyo akifa ndio mwarudi nyuma, ndio muacha dini yake, ndio tulivyo leo. Akiwa ameondoka ndio basi, yeye ameondoka na dini yake ameondoka nayo. Allah akawakemea masahaba. Kwa hivyo kuwa awaambia kuwa hii risala ya Uislamu, akauliwa fulani, akauliwa fulani, imani haifi na risala haifi. Ndio utaona ameuliwa Ahmad Yasin miaka nyuma kule, akauliwa huyo Ismail Hania, akauliwa Yahya Sinwar, auliwa nani, lakini annasu thabituna samiduna, waendelea wako pale pale, hawababaishwi na yoyote anayekufa. Huu ndo Uislamu, na hii ndo maana ya kuwa wewe wapigania kadhia, hupiganii watu fulani. Kisha jambo lingine ni kuwa katika Gaza na Uhud tupata mafunzo kuwa madhambi yetu ndiyo makosa yetu, madhambi yetu ndio sababu ya kushindwa kwetu. Katika Uhud Allah Mtume alimwambia masahaba 70 akiongozwa na Saidina Abdullah bin Jubair, simameni juu ya Jabal Ruma, musishuke hata tukishinda tukishindwa. Masahaba walivyoona Waislamu wameshinda, wale wamekimbia, wakaanza kuambiana ghanima zile, washakimbia. Saidina Abdullah bin Jubair akamwambia musishuke, hawakusikia. Hata idha tanaza'tum fil amri wafashiltum, mukashindana mukafeli kwa sababu ya ushindani wenu, kwa sababu ya kugawanyana kwenu. Na leo sisi tumefeli kuinusuru Gaza kwa sababu tumegawanyika na kwa sababu tukhalifu amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu ajilaumu yeye kwa madhambi anaofanya, ndo Gaza wanaofanyika kule. Unapoangalia haramu, unapotumia uraibu, unaposema urongo, unapofanya sema qul huwa min indi anfusikum, qul huwa min indi anfusikum. Yote haya yametokamana na nyinyi wenyewe. Funzo ambalo kwamba inshallah tamaliza nalo ni kuwa nini maana ushindi?
Nini maana ya ushindi? Ushindi ni kuua watu ama ushindi ni kubreak will ya watu? Wewe utaweza kuua watu 1000, uwe watu 100, uwe watu 10,000, lakini ikiwa hukuweza kuchange the will of the people, bado hujashinda wewe. Tutafahamiana vizuri. Waweza ukamaliza milioni ya watu kawarepua, lakini ikiwa hujabadilisha msimamo bado hujafanya nini? Wewe unapomchapa mtoto, wewe lengo la kumchapa kama ilikuwa asema urongo na asiseme tena urongo, kama ilikuwa haswali ni afanye nini? Kwa hivyo ikiwa kule kumchapa kwako kumemfanya aswali, utakuwa umeshinda. Kule kumchapa kwako umemfanya asiseme tena urongo, umeshinda. Lakini ikiwa kila ukimchapa urongo wake wazidi, umeshinda, umeshindwa. Kila ukimchapa zaidi, kila yeye haswali, umeshinda, umeshindwa. Sasa ndio angalia Gaza, angalia na Uhud. Waislamu wameuawa, wamepigwa namna hali tofauti, lakini kila anayepatikana na msiba bado asema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mmoja katika masahaba aitwa Haritha bin Suraqa, mamake Ummu Haritha, katika vita vya Badri alikuja kwa Mtume akamwambia, niambie mwanangu yuko wapi? Ashakufa mwanawe. Niambie ikiwa yuko peponi nitashukuru, na ikiwa amekwenda si peponi utaona nitakachokifanya. Maanake yani tafanya fujo. Mtume akamwambia, ahabilti, umekuwa umerukwa na akili wewe, wafikiri ni pepo? Bal hiya jinanun, hayuko kwenye pepo, yuko kwenye yani mabustani ya pepo mingi. Akamwambia na yeye mwanao fil firdausil a'la. Sasa wewe ikiwa umempatia mtu sababu ya kwenda Firdaus, umemshinda, umeshindwa? Ndio kwamba Waislamu ni mawili, imma nasru wa imma ash-shahada. Imma nasru, imma ni kushinde practically, yani picture ya nje ni kuonekane nimekushinda kama Badri, nimeshinda. Imma unipe shahada, shahada pia ni ushindi, ndio Uhud. Badri ni nasri na Uhud. Kwa hivyo imma Badrun wa imma Uhud. Waislamu tuko katika hizo mbili. Tuko katika Badri ama katika, ndio umewekwa baina Ramadhani, umetoka Ramadhani, umetoka Badri, waingia katika Shawwal, umeingia katika Uhud. Tamam. Kwa hivyo tusema kipimo cha ushindi ni kuwa wewe umeweza kuchange the will of the people. Moja katika waliokuwa wamekwenda Gaza, yani ku rescue emergency, si Muislamu, akiitwa Willy Masai, atoka Amerika, azungumza story yake ya Gaza. Asema tuko Gaza, twajaribu kuwanusuru wale watoto katika hospitali, katika emergency state. Asema yuwaja mama ambeba mtoto wake, si mtoto tena, ni vipande vya nyama, vipande vipande vya nyama katika plastic bag. Asema yuwamleta huku wafurahi na smile na machozi, asema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa huyu mtu amshinda kweli? Yuwaja mama mwingine asema alhamdulillah, nimetoa mashahidi 10. Mashahidi 10, na Mungu angenipa wengine ningewatoa. Huyu umemshinda wewe? Nani ameshindwa hapa? Mwingine asema mimi nina wanne, I'm proud na nina leo wewe wajiproud na waizi, wewe wajiproud na majambazi, wewe wajiproud na mtoto wako ambaye leo kuna watu wazazi, mtoto wake amuulia mtu simu, mtoto wangu ajua ana akili, amshinda na akili, amshinda. Ajifakhiri kwa uwizi wa mtoto wake, ajifakhiri kwa uconman wa mtoto wake. Huyu mama ajifakhiri watoto wake wamechukuliwa na Allah amewachagua. Yajtabi min rusulihi man yasha. Allah amewachagua watoto wake kuwa ni shuhada. Kwa hivyo huwezi kusema umeshinda kama bado watu wamesimama katika msimamo ule ule. Nyumba zimebomolewa, watoto wameuliwa. Wengine asema huyu Willy Masai asema wengine amekuja baba na mama, wao wenyewe wamekuwa injured, wambeba mtoto, wasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akasema nikajua kuwa bombs za Yahudi haziwezi kushake imani ya Muislamu.
Waweza kuua watu, lakini they cannot kill the faith. They cannot shake, even shake the faith ya Waislamu. Wataua, wataondoleka hawa, watakuja wengine, lakini kila anayekuja msimamo ni Aqsa ni ya Waislamu. Msimamo Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo hata wakaua wangapi, wamefika milioni, wamefika kadha. Sisi Mungu ametupatia hofu kidogo siku mbili za nyuma, nyumba imelala yataka kuanguka. Alhamdulillah, mwanzo tumshukuru Mungu tumepata nusra, kila mtu toka salama. Na yule kijana ambaye kwamba ameanguka pale mwanzo, Mungu ajalie maiti yake, mwili wake upatikane, astiriwe salama insha Allah taala. Lakini funzo, angalia ile babaiko tuliokuwa nalo, na ni kitu Allah ameleta kidogo tu, kisha mkajipanga, mutoke, muevacuate, mufanye kadha, mupeleke mahali fulani, mkajipanga. Hii ni neema kwa watu wa Mombasa. Angalau muonje 0.001% ya wale ndugu zenu ambao kwamba huyu ni mmoja, kule kuna watu mpaka leo 10,000 people wako chini ya kifusi, hazijapatikana miili yao. Kidogo utaweza kuona kumbe hii kitu ni serious. Itakuwa imeboost imani, imeja boost imani. Kwa hiyo sisi tumeona ni mtihani, lakini imefanya nini? Imeboost imani zetu, zimekuwa twaona kumbe jambo ni hivi. Kwa hivyo usibabaishwe na yoyote. Usione kuwa watu wa Gaza kuuawa ni kuwa wameshindwa. Waislamu wameshindwa, Waislamu tumeshinda. Na ujue kuwa furaha ya kafiri ni farahun muaqqat. Yahudi limited furaha yake. Na usidanganywe, wamuona wewe yeye ana furaha mbele yako, lakini ndani wallahi hakuna waoga kama wao. Allah asema in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu. Wao wana hofu na babaiko ndani zaidi, lakini hawaonyeshi ile hofu yao. Sisi tuwaonyesha hofu yetu. Kwa hivyo tusibabaike, tujue kuwa bado, pamoja na kuwa wote waliouliwa na wote waliofanyika kwenye Uhud 70 wameuliwa, lakini kwenye Uhud tumeshinda. Kwa nini? Kwa sababu wale wamekufa ni shuhada. Mafunzo yao mpaka leo yapatia Waislamu ushindi. Yametufundisha tusikhalifu amri, wametufundisha tuwe na msimamo, wametufundisha vipi utaongoza jeshi lako. Haya yote ni mafunzo. Kama si Uhud isingepatikana mafunzo haya. Na leo kama si Gaza kuna watu kadha wasingesilimu. Huyu Willy Masai amesilimu mwisho. Amesema nimejua Waislamu hawawezi kuwa shek katika faith yao. Kisha akasema na nikarealize message ya Uislamu kuwa ni message ambayo kwamba everyone is thirsty of. Kila mmoja ahitaji message kama ile. Ulimwengu wote wana kiu ya ujumbe wa Uislamu. Akasema message gani? Message of love, message of peace na message of brotherhood and sisterhood. Yani message ya mahaba, ya watu kupendana, ya watu kuvumiliana, kushikana, message ya amani. Watu wanaotafuta, hakuna dini inayotafuta amani kama Waislamu. Ndio maana ukiona leo Yahudi akisema tunataka mapumziko, Waislamu wako tayari. Mtume Allah ashawaambia in janahu lisilmi fajnah laha. Hakuna dini itaka Uislamu yataka amani kama Waislamu. Leo wakati wote wakisema tunataka yani break kidogo, tunataka mapumziko, Waislamu wako tayari. Lakini hakuna dini zenye kuchafua damu kama zao. Na wala si dini, ni wao walivyopotosha dini zao. Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu shuhada Uhud, na Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu shuhada wa Gaza, awajalie ni shuhada suada, na maafa yamezidi kwao, hali zimekuwa nzito zaidi kwao. Sisi wajibu wetu ni dua bila shaka, na usidharau dua. Wajibu wa pili, ku create awareness, kujulisha watu kuwa hawa ni warongo. Liumahisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin, kuwa hawa ni watu wa double standards, wazungumza human rights wanapotaka wao, wanapouliwa Waislamu hakuna human rights. Women rights zote hizi ni tags ambazo ni fake brands. Wazungumza maneno chini ya maji, wafanya mengine. Na zamani ilikuwa chini ya maji, leo media yaonyesha.
Watoto wauliwa, hakuna children rights pale, lakini watafuta LGBTQ rights. Watafuta haki za watu wanaofanya machafu, haki za watoto waachwe wauliwe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awazidi kuwafedhehesha na azidi kuwanusuru wetu wa Gaza na Waislamu, atujalie. Kwa hivyo tusema dua ku create awareness na kuwanusuru kwa kadri ya uwezo, kama ni mali, kama ni kwa akhlaqi zako, na kuwanusuru kwa kuepuka madhambi. Wewe kuepuka, ukiacha madhambi umenusuru Gaza. Mola subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.